Inachukua kilomita 150 kufika kijiji cha Kamorio mashariki mwa Pokot. Urefu wa safari hii kutoka makao makuu ya kaunti hii yaliyoko Kabarnet kwa upande mmoja unaeleza ni kwa nini ni vigumu kuelimisha watoto, sio wa kike, sio wa kiume. Mtoto wa kiume anaanza mapema. Pindi anapofikisha umri wa miaka 9, anaweza kuchunga mifugo, akihama kutoka upande mmoja hadi mwingine, akitafuta lishe na maji. Kila anavyofanya hivyo, lazima awe amejihami. Mikuki na mishale, bunduki na risasi ndio ala zake za kazi. Elkana Togoch anafahamu maisha haya. Alitema shule mwaka 2008 ili kujiunga na wenzake waliokuwa wakienda kuiba mifugo.
Tukikuwa kwa nyumbani, nikafikiri sasa niende ni join watu wenye wanaenda vita kwa Turkana. Nikaamua sasa niende, heri niende huko nipambane tu ndio niende nipate hata mbuzi yangu moja hapo ndio nikuje ni survive na hiyo.
Ndiyo matarajio ya jamii hapa. Mwanaume mradi alishe jamii na kuilinda, haijalishi umri.
Unajua wazee wanazeeka, so they have to enforce other strong men. So naona hiyo ndio shida iko hapo.
Vijana ndio wanaenda kuleta mbuzi za kuiba ama hao ndio wanaenda kuleta mbuzi huko kwa nchi za jirani kama Turkana, kama huku Tugen huko. So wanatumia hao vijana na wanaamini kuwa kama hakuna vijana kwa boma, hao wezi wa Turkana wakikuja pia hapa watakuja kupepa hizi mbuzi zenye ziko kwa boma.
Mkuu wa wilaya wakati huo alimwamrisha kurudi shule. Kanisa la mamlaka lilimlipia mahitaji yake na Togoch akawa mvulana wa kwanza kutoka kijiji chake kujiunga na shule ya upili.
He was brought by well-wishers, and they told us that they are going to meet his fees, and up to now they are doing good. The boy is good, and we are seeing he has a bright future.
Kumhakikishia maisha mazuri, kanisa hapa limekuwa likifanya kila juhudi kufadhili masomo ya mtoto wa kiume.
Na tukaona kia pamoja, tukaona ni mzuri tuunganisha pamoja tufanye mambo ya marathon. Ndipo sasa tunaendelea kufanya kazi ya marathon ili watoto wa huku wasome.
Togoch ni mmoja tu wa maelfu ya watoto kutoka maeneo kame nchini Kenya wanaokanganyikiwa na mahitaji ya jamii na shinikizo za kupata elimu, japo tu ingekuwa rahisi kutimiza ndoto zao. Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.